Kwa hiyo tukaingia kwenye gari, safari ikaenda mpaka kwa babu. Babu akaingia akabadilisha nguo zake, akachukua nguo zake mbili, akachukua madereva wake, tukaingia kwenye gari. Umeona na gari za kisasa hiyo mivi yetu, utafikiria ni waziri huyo mzee.
Ana pesa.
Ana gari zote nzuri ambazo zilikuwa kwa mwaka huo zinatamba tamba, alikuwa nazo zote gari nzuri. 2021 hapo, 2021. Basi kweli hapo muda huo sasa ndo tumetoka kule tumerudi kwa ule mzee. Ilikuwa kama ishafika saa 2 hivi usiku. Mzee akasema tunaondoka, tunaondoka wapi? Tunaondoka Mafinga mjini. Sio Iringa mjini, Mafinga. Ti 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 kwa tupo kwenye gari private, tumefuatana hivi foleni kama gari nne hivi tano. Gari zote kali nyeusi zinaeleweka. Umeelewa? Tukafika mpaka pale tukamchukua shoga yangu Aziza. Aziza ananiambia hongera, nilikuwa nawaza Aziza kumbe kalia siku nzima na swala la kupotea nalijua kwamba kule watu wanapotea nalijua na mimi hajaniambia. Kiasi kwamba alikuwa anangojea huyu atarudi au afanyeje? Harudi.
Sasa amefurahi kuona nini? Kama mashujaa.
Amefurahi kuniona. Yaani amefurahi kweli kuniona. Anambia nilijua mtoto hawezi kupotea, nilijua roho yako mbaya hiyo naijua. Nikamwambia bwana wewe unampitia dereva. Babu akamwambia afu na wewe siendi na wewe. Babu ana tabia kumtania mke wangu. Akamwambia wewe hauendi, mimi naenda na hawa tu. Unaelewa pale walipotea watoto wa kike walipotea mmoja, wa kiume walipotea wangapi? Wawili. Umeona? Ndio maana tunakwambia watoto wa kike wa majasiri.
Okay, kwa lojiki hiyo maana yake wa kike ndio majasiri zaidi.
Majasiri yani wana roho ya kujikomiti kwenye swala.
Na kwa watu wanaochukulia poa wanaona ni wanyonge, lakini
wanyonge kwenye uso, mwanamke mnyonge kwenye uso. Yaani asingekuwa na kile kiuso kile hakina ndevu, mtie ndevu utamuogopa.
ana roho Mwanamke amekosa ndevu.
Amekosa tu ndevu, lakini hakuna watu wenye roho mbaya kwenye dunia kama wanawake. Mimi ndo nakwambia, nikujuza.
Yaani wanaweza kufanya kitu chochote ambacho mwanaume hawezi fanya.
Ehe, ehe. Kama leba ingia mwenyewe mzaa mtoto na kumua haweza. Ndio alomzaa mwenyewe. Wewe hujabeba mimba huyo roho utakuwepo nayo. Kukujua tu mwanangu unakuwa huna, lakini alomzaa mwenyewe maumivu aliyopata na anaweza akamtoa.
Aisa.
Si unaelewa vitu vya hivyo?
Aziza akawa anakupa hongera.
Akawa ananipongera, kumbe Aziza vitu vyote anavijua yule rafiki yangu. Anajua kila kitu, mimi hajawahi kuniambia chochote, na kumbe ndo sheria.
Hutakiwi kusema.
Mtu yoyote uliomleta hutakiwi kumhadisia chochote.
Akakutane nayo yeye.
Akakutane naye yeye na roho yake.
Akashindwe yeye huko.
Akashindwe yeye, lakini tu kumwambia sijui kuna hiki kuna hiki, hiyo haitakiwi. Basi Aziza akasema mimi bwana we kama we ndo hivyo, mimi naenda kumpitia nani kule? Mimi naenda kumpitia dereva, tunaenda kula raha na dereva, mkirudi mtatuambia. Yule mzee akamwambia sisi tunaenda Dodoma. Naelewa. Na akasema na mimi naenda Dodoma. Dereva hela si ipo na mimi kule na raha kwamba jambo langu limefanyaje? Limefanikiwa.
Limefaulu.
Ehe, limefaulu. Ehe, basi nikamwambia nyie nendeni tumieni mnachotaka kutumia, wewe na dereva wako tutatafutana, mimi naondoka na babu kwanza. Yaani nilikuwa ni ule mtu wa kwamba kusema family, yani niko kwenye ile stage ya family, ngoja nikaponde maisha. Kama nishanikuta, kama kujiweka huko nishajiweka, nishadumbukia family.
Yaani liwalo
Lo na liwe. Yaani ndo wale ambao mimi nilikuwa nayo. Hapa kwenye akili yangu nawaza kwamba huu muda mfupi naishi na mama, nampa raha, namfanyia kila kitu. Yaani namfanyia kila kitu, lakini najaribu kuwaza kifo chake, yani kitu kilikuwa kinanipitia.
Kitakuwa cha namna
Cha aina gani, sitaki aumie, sitaki ateseke, sitaki mama ateseke. Lakini muda mwingine nakaa najiambia, lakini mama kweli na jana naongea sasa mimi na Alfa. Kwa tunaongea watu wawili. Mama kweli, mama una miaka 60, mama upo tu mama. Takufa maskini wanao, mama bwana.
Tuachie sisi tuishi.
Mama rizika, natamani nimwambie kabisa mama mimi nakutoa, lakini fanyaje rizika? Yaani najaribu. Unaelewa?
Ni kama unazungumza na nafsi yako.
Yaani tunaongea kama watu wawili.
Kama mtu fulani ambaye amechanganyikiwa hivi.
Na mama hapendi sana kuishi, na najiambia kabisa mama anajua kabisa hapendi sana kuishi, kashasema. Yaani najaribu kujipa amani kwamba it's okay, akiondoka it's okay. Hebu ngoja nijaribu kumuuliza mama kitu kikitokea hata nimtishe kitu cha kukua hivi ataomba Mungu amuue au vipi? Yaani si unaelewa?
As long as wewe utabaki na pesa.
Si unaelewa? Ehe. Basi tukakaa pale, tukaenda kweli mpaka Dodoma. Kufika Dodoma, yule mzee anajuana na watu, kila mtu ashalipiwa pasipoti ya ndege, kila kitu. Hapana pale, tumetoka Dodoma tumekuja Dar es Salaam. Shoga yangu ipo, nikamwambia wewe muda wowote unaweza ukaja, utapitia vitu vyangu ukaja, sijui kama nitarudi huko.
Kumbuka hizo siku zote mie watu wanajua nimeenda kwenye shughuli zangu kutoka msibani. Kumbuka mwezi haujapita, yaani ndio kama wiki ya pili toka mimi nilivyoondoka Arusha, na watu wanajua nimepita kwenye shughuli zangu, kumbe ndo nipo kwenye maswaibu hayo.
Natengeneza sasa.
Nitengeneza mazingira. Shamfahamu. Mefika pale airport, mzee akasema twendeni hoteli fulani mkaoge kwanza, akasema mnanuka damu. Tukaenda kila mtu anasema mnanuka damu au atutania, anafanya kuna bucha hapa, yani ana utani fulani hivi, kazi fulani hivi kauni, alafu kanajua kwamba tushakanyaga, yani ni kitu ambacho anafanyaje, anaelewa.
Kaze fulani kahuni. Anaelewa. Na kupitia nyie yeye anafaidika sana hivyo maviwanja manini.
Yeye anafaidika. Yeye anafaidika hata mara tatu tatu, si kupeleka watu ule mzee kupeleka watu vile. Kwanza ile kwamba ni mtu anafahamika kwamba ukitaka zile hela nenda kwa mtu fulani.
Lakini yeye makafara, watoto wake, familia yake ipo.
Ah ah. Swadakta.
Anawatumia nyie tu.
Ule mzee watoto hana, kwake kuna makaburi kama umeona makaburi ya site yapo mle ndani ya fensi. Anakwambia mamba wote hawa nimewala, anakwambia nimewala mimi.
Ah, naye pia watoto wake amewatoa.
Ilivyofikia kikomo ndo kazaa wengine, anapaka mtoto ana mwanamke mle ndani ananyonyesha.
Na uzee huo?
Na uzee huo ana mwanamke ananyonyesha, yani ile raundi ya kutoa ile kafara ilivyoisha akapewa kile cheo cha kuleta watu, kaanza kuzaa watoto wengine.
Ah, kumbe mwanzo naye alikuwa kama nyie.
Alikuwa ehe, alikuwa ehe, sijui unaelewa.
Akaja kuwa Concord. Ila alichagua kupitia uganga.
Yeye alikuwa alipelekwa kule kupitia uganga.
Kama ambao wengine walichagua kuwa wachungaji, wafanya biashara.
Wengine kuwa wanani, wengine kuwa nani. Alafu kumbuka pale kila mtu alienda akafanya maamuzi yake ambayo hakuna hatujawahi kukaa hivi tukaulizana.
Ila watu watajua tu kutokana na kazi ambayo wataifanya baada ya pale. Okay. Katika hao ambao walikuwa wanachagua hizo chaguzi, walikuwepo labda wana michezo, wasanii na nini na nini?
Watu walichagua. Alafu na sasa mimi sasa majibu ya kwamba wale walichagua kitu gani ndo nayaona kipindi hiki.
Baada ya kurudi sasa duniani namna hii.
Baada ya kurudi sasa duniani miaka miwili hivi ilipopita, ndio nikajua huyu msenge, huyu jamaa kule alichagua kitu fulani, na kweli nyota inang'aa, mtu afahamika maarufu, nilionana naye mimi sehemu fulani. Unaelewa eh? Si unanielewa vizuri?
Utajiri unapewa, lakini kwa njia ipi ambayo aliochagua?
Ehe, umeelewa?
Aha. Aha.
Basi tulipofika pale tukaenda tukala ile nini, kumbe tuna tiketi za kuondoka Dubai saa 2 usiku na babu, kila kitu yupo naje, kama kikanzu chake kavaa kikanzu cha rangi ya gold kafunga na yale manani yale.
Na babu kama muhindi.
Ehe, hana haraka na kijana wake. Watu wametakata na kama anavyotutania kila muda, mnanuka damu, mnanuka damu, sijui nini. Mie ndo kwa mara ya kwanza kuacha kuvaa nguo za kustiri, sijui sina tena pa kusimamia kwenye imani yoyote. Mungu tena naona
Sio na.
nishapotezana naye. Kwa hiyo tena hata ile kufanyaje sijui kuanza kusema nimevaa hii nguo vipi hii, haiwezekani.
Nguo fupi.
Nakumbuka niliingia bafuni nilivyoga nikawa najiangalia kwenye kioo, sikuwa tena mimi. Nilikuwa mtu mwingine kabisa, sikuwa mimi. Hata nilivyoingia shopping kununua nguo nilizonunua, nilikuwa mtu mwingine. Kumbuka nilinyolewa kwa kichwani sina nywele hata moja, nikaingia kununua mawigi kwanza. Nikanunua mawigi yangu mazuri mwenyewe, nikanunua mawigi yangu.
Ya gharama. Pesa ipo sasa unaitumia.
Ya gharama. Na hapo ndo napigiwa simu, kuna kampuni kama tatu zinataka ziingize, kampuni ziko China zinaingiza mzigo wao mpya, kama ambavyo unasikia sijui kuna kampuni ya nini sijui Sony, sijui kuna kampuni ya nini, kuna kampuni nyingine zimetoa TV mpya China. Mtu wa kwanza kumpigia simu mimi.
Yaani watu wote wanakutazama wewe.
Ehe, yani kwamba ni kiasi kwamba biashara inakuja kwa kasi. Yani soon tu after kutoka kule milango ni inafunguka, unaelewa? Milango inafunguka. Inafunguka vibaya mno. Akanipigia simu mkaka mmoja, nakwambia alikuwa ni mfanya biashara mwenzangu Kariakoo. Sijawahi kumuona zaidi ya kwenda dukani kwake. Napigiwa simu naambiwa mwenye duka anakutafuta, mkurugenzi anakufanyaje? Anakutafuta. Akapewa namba yangu, akanipigia simu. Akaniambia mimi nakupenda. Unataka kujua nakupenda kiasi gani? Nimekuagizia gari kama 4 zitakuwa zinatoka Dar es Salaam zinaenda Nairobi. Zinatoka Dar es Salaam to Kampala. Dar es Salaam zinaenda South Africa. Hizo ni basi. Na kwa kipindi kile hizo zilikuwepo hazipo, zinapatikana mara moja sana. Na ni mtu anakutoa hapa anakupeleka Tunduma au anakupeleka Zambia, unalala Zambia hivi, mtu anakuambia one way to South Africa.
Okay.
Anakuambia hiyo, yani mtu ananitongoza hivyo. Lakini kama watu wamelimbwazwa kwenye kichwa, yani vitu vinatoboka, vitu vinaondoka vibaya mno.
Yaani vitu vinaenda tu vile. Upepo
Upepo, nikaona ndo maisha nilikuwa nayafanyaje?
unayahitaji.
Nayataka.
Nikabadilisha, nkala pensi yangu, nkala tisheti, mawani tena.
Upya.
Hivyo nimerudi, babu akanambia, "Ehe, sasa umekuwa mtu sasa."
Sio ule Zahara tena wa majumba ama nini.
Nkabadilisha paka jina Zahara tena. Nikapiga picha zangu kama tatu nikaziposti, nisha sasa nimeweuka ile ile inanichanganya. Nimetuma zile picha, baba akampigia simu, ulomposti nani? Nani kavaa vile? We mtoto wa wapi? Mke wa mtu sijui nini. Ule mwanaume alionioa ambaye karudi na watoto sasa. Kampigia simu, wewe umeweuka, ndio umevaa kitu gani? Sasa ndio akili inanijia, oh, kumbe nime rush, nimeenda haraka sana, sijaandaa kisaikolojia. Umeelewa? Bwana hapa na pale kale Dubai. Kuvuka kule na babu, starehe zote, gharama zote kwenye hoteli kubwa. Anakwambia unataka shababi wa Kiarabu, nikuletee. Wanaume watakataka vitoto vya Kihindi, vitoto vya Kiarabu. Wamtaka nani? Tumekula bata kama siku 3 tukarudi.
Na wewe ulichagua Alshabab?
Mimi nilikuwa bado sijavutiwa sana na hilo. Kumbuka niko na huyu dada ambaye alikuwa muogaoga sana, ambaye alifanikiwa kutoka na wengine tupo nao sita. Lakini huyu muogaoga tulikuwa tumepatana sana. Kwa hiyo tukajikuta tuna mudi fulani hivi, afu mimi nikawa napenda ile swala la kunywa pombe kufanyaje. Yaani kilichonitokea ni kama najuta fulani, lakini kama nafurahia. Yaani niko hapa katikati, kama niko confused, kama najikataa, kama nataka niwe kama samani, siwezi.
Unajilaumu, unajipongeza.
Najipongeza, nimechanganyikiwa kweli, yani unavyosema nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa kweli. Kwamba itakuwaje? Familia yangu atalichukuliaje ninavyoanza kuvaa hivi? Lakini bwana wewe, kila mtu na maisha. Kwanza hawana muda, mimi nitawatoa hao wataisha, mimi nitabaki na mambo yangu. Yaani kuna confusion fulani hivi inanisumbua kichwani. Kwenda kule nini na nini, nikamwambia baba, bwana bahati mbaya, samahani, haina shida, haina shida. Sasa kumbuka kuna vitu vingine ambavyo tulishavipewa ambavyo sisi wenyewe hatujaanza kujua kuvitumia. Kumbe tuna sauti, nikikwambia kitu wewe ukatai.
Okay.
Nikikuelezea wewe kitu, nikikutaka wewe ufanye kitu fulani unikatalie.
Yaani kule mlienda kuongezewa vitu extra.
Ehe.
Ni zaidi ya binadamu wa kawaida.
Yaani nikikwambia kitu, yani nikitaka unielewe mimi, unanielewa. Labda baba alivyogomba gomba vile, anambia baba sikiliza, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, kuwa mpole.
Unamtuliza.
Nikimnenea na yale maneno kweli ananyamaza. Unaelewa?
Yaani sasa hapo mlianza kuapply uchawi wenyewe.
Ehe. Kitu ambacho mimi nilikuwa sijawahi kukijua, kumbe ukisema yani natamani huyu hata afe. Yaani naweza hata nikamuua, yule mtu kweli anakufa.
Ukitoa ile moyoni.
Ikikutoka moyoni yani huyu yani naweza hata nikamuua. Unaelewa? Au yani natamani ehe, ambao sasa kwa muda ule tulikuwa hatujagundua.
Yaani kuna mauwezo mlipewa ya ajabu.
Kwa hiyo tulivyokula bata Dubai, tumekula kule bata, tumetoka kule, tumerudi siku 3. Tumekutana na Aziza, yule mzee akatuambia bwana ndio hivyo, namba yangu ya simu hivyo nyewe sasa mkinipigia simu mniambie mmenunulia kiwanja wapi, nataka kunipa nini. Lakini tena si masuala nini, hamna kuwa na tatizo lolote lolote kabla nyewe hamjataka kulitolea taarifa, wanawapata.
Washajua.
Washajua.
Yaani ni kama mmeunganishwa mtambo fulani.
Ehe. Nyie si mmetia kule tena mmetia saini ya kidole cha damu. Yaani kule nyie mtakwepo mpo na hakuna chochote kitakachowashinda. Sisi ploti mkikaa mkikumbuka yule mzee mimi alimpeleka sehemu fulani, ploti zangu na hati mletee kabisa, mimi sitakwenda ardhi, mimi sitaki. Letee vitu vyangu vyote, jina langu fulani, mimi ni fulani, niwekee pale. Basi bwana, sisi tukarudi, mimi ndo nikarudi nyumbani kuanza kuikusanya tena familia. So unaelewa kwamba familia baada ya msiba pale uliondoka, vipi wanangu, mpo salama? Tuko salama. Waliokuwepo nyumbani, mama alikuwa kasharudi Zanzibar, mdogo ule dada yangu ndo alikuwa yuko pale amekaa, tunaendelea kupiga story mbili tatu. Yule bwana wangu alikuwa kasharudi kwa mwanamke wake, mwanamke wake naye alikuwa ndo anajisikilizia siku za mwisho mwisho zile kwa ajili ya kujifungua. Basi nikapumzika ile siku, sikuenda kokote. Nilivyolala sikupata eti mawenge mawenge, si ya kumuona nani wala nani, hamna. Sijui mtu aliofariki namuona, hamna, lakini na feel powerful ndani yangu. Yaani ule uoga uoga mawenge mawenge sina, yani sina, yani kwamba nimetoka nimeingia bafuni nafungua maji naoga nafanyaje, alafu naona pale nataka niame kwenye ile nyumba.
Au
Wazo langu toka niko Dubai kwamba nikitoka pale mimi nataka niame kwenye ile nyumba.
hapo tayari sasa usharudi nyumbani.
Nisharudi nyumbani siku ya kwanza niwapumzika, sikuenda kokote.
Ile story ambapo kuna wakati ulizungumza kuhusiana na funza, hadi akakupigia simu msichana wa kazi kuhusiana na wale funza walikuwa wanatoka chumbani mpaka anataka kufungua deki, walipotelea wapi ama waliwepo uliwakuta?
Mpaka hapo mimi sikuwa na ile wazo, yani ile kuwa excited kuja kufungua kuona, Sikuwa na ile excited tena. Siku ya kwanza nikapumzika vizuri, siku ya pili nikaenda shule kwa sababu watoto walirudishwa shule. Nikaenda shule kwa ajili ya hali kwamba mama nimerudi, na kama hali itakuwa inawachanganya mpo comfortable ka boarding, mwe mnarudi wapi? Awa anarudi nyumbani. Yule mmoja ambaye alikuwa yuko advance, mwingine ndio kupoka kashamaliza, mwingine ndio alikuwa anatafutiwa chuo katokea form 5, form 4, lakini credit zake zilikuwa haziruhusu kwenda form 5. Kwa hiyo kwa sasa inabidi tusikiliziane kwamba anaenda chuo gani, anataka afanye nini hivyo. Basi nilivyorudi ile siku asubuhi ndo ule dada na kesho yake. Sasa dada ndo ananiambia, unajua bado bora ulivyorudi, alafu asubuhi jana nilisahau, asubuhi nilisahau kukuambia wakati unaondoka uniachie funguo ili mimi niweze kufungua kule nifanye nini? Nifanye usafi. Nikasema nataka nimtoe. Nimtoe kwanza hapa mimi nikaangalie mwenyewe wafunzi wanatokea Wanatokea wapi nani kwa nini?
Wapi?
Nikamtuma mbali ambako najua rudi leo wala kesho, kiasi kwamba nyumbani kwa nimebaki mimi peke yangu. Kama ninavyokuambia dadangu mzururaji. Mzururaji alafu ni rafiki wa ma presenter kwenye TV fulani fulani hapana, ni mtu fulani anapenda social media, anapenda kuonekana.